Baada ya mamlaka ya hali ya hewa TMA kutangaza kuwepo kwa mvua kubwa kwa baadhi ya mikoa na mkoa wa Kagera kuwa miongoni mwa mikoa hiyo.
Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera sasa hivi tunaendelea kutoa elimu kwa watu wote ambao wanaishi kwenye maeneo ambayo ni hatarishi kwa sababu ya mafuriko. Tunashauri na kuwaasa wale wote ambao wapo kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, hayo maeneo wahame ili waende kwenye maeneo ambayo ni salama, kwani ikitokea mafuriko kuna uwezekano wa kupoteza maisha, kupoteza mali, kupoteza vitu vingi na kusababisha hasara kwa mwananchi mwenyewe binafsi, kwa kusababisha hasara kwa mkoa pamoja na taifa kiujumla.
Mbali na hilo, tahadhari pia imetolewa kwa wananchi wanaofanya shughuli zao katika ziwa Victoria.
Sasa hivi upepo wa sasa hivi bado hautabiriki. Kuna wakati upepo unakuwa umetulia, lakini kuna wakati ziwa linakuwa limechafuka, inakuwa ni hatarishi sana kwa wale wote ambao wanatumia ziwa kwa ajili ya shughuli za uvuvi, hasa watu wanaotumia maboti. Maanake hata hivyo zimetokea matukio ya watu kuzama kwa sababu ya mawimbi makali. Hivyo sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunawashauri wale wote wamiliki wa maboti wawe na vifaa vya maokozi, wawe na life jacket, wawe na life link ambayo zinasaidia katika kama ikitokea tukio lolote lile, inaweza kusaidia mtu akaogelea au akawa pale mpaka kuja kupata msaada.
Kwa siku ya leo tayari mvua zimeanza kunyesha katika mji wa Bukoba kuanzia majira ya asubuhi. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.
Azam TV, burudani kwa wote.